Kikao kazi cha kufuatilia mfumo wa masuala ya utumikishwaji watoto, maafisa hawa kutoka taasisi za serikali na mashirika binafsi wamekutana hapa kujadili namna bora ya kudhibiti tatizo la utumikishwaji watoto. Meneja ya mradi wa Prosper Set unaojishughulisha na kuwaondoa watoto katika utumikishwaji ukiwemo kwenye mashamba ya tumbaku, Fred Maraso, anaeleza kuwa watoto hao zaidi ya 22,000 wamesaidiwa kupelekwa shule pamoja na kupewa stadi za maisha.
Ni kwamba watoto wote waliokuwa katika umri wa kwenda shule walihakikisha kwamba wanaingia na kusoma na kumaliza shule, na watoto ambao walikuwa katika umri ambao wameshamaliza darasa la saba, maanake miaka 15 mpaka 17, tuliwaingiza katika programu ya ufundi stadi. Kupitia kazi hizo vijana wengi wa umri ambao wanaweza kujiajiri wameweza kujipatia kipato kupitia kazi zao ambazo wanazifanya katika jamii, na wameachana na kazi za kutumikishwa na wafanye kazi hatarishi.
Mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa chama cha waajiri nchini ATE, Leonard Celestine, anataka yawepo mazingira ya kazi yasiyohusisha mtoto. Wakati katibu wa chama cha wafanyakazi mashambani mkoa wa Morogoro, Nicholas Ngoi, yeye akieleza bado watoto wanatumikishwa.
Wekeze pia kwenye elimu bora, maana tunaamini kwamba maisha ya baadaye na mafanikio ya mtoto wa leo anapokwenda kukua na kuwa kijana na hatimaye kuja kuwa kiongozi na kushika nafasi mbalimbali kama sisi tulivyo, tunatakiwa tuwekeze katika kuhakikisha kwamba wanapata elimu bora kwa manufaa ya taifa letu.
Na hili limekuwa ni tatizo ambalo ni mtambuka kiasi kwamba pengine unaweza ukaingia hata kwenye maeneo ya shamba, sio rahisi ukute hao watoto, lakini utakuta kwamba bado wametumikishwa hata katika kazi zingine mbadala, ili wale ambao wanahusika na hizo kazi watoke waende kafanye kazi kwenye mashamba ya tumbaku pamoja na chai.
Kamishina wa kazi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Susan Mkangwa, ametaka ushirikiano mkubwa wa wadau wote kutokomeza ajira mbaya kwa watoto.
Niwakumbushe kwamba swala la utumikishwaji wa watoto sio swala la hiari kwa sheria zetu za nchi. Zipo sheria mbalimbali ambazo zimekataza swala hili la utumikishwaji wa mtoto kama sheria ya ajira na mahusiano kazini.
Juma Kapipi, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.